Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, tunazidi kupasha mambo ambayo zikiona sehemu yote tunaiona kupitia JPS Online TV. Kitu ambacho inabidi kufanya kushare kwenye mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, YouTube, Instagram, kote inabidi hushare. Na bila shaka hatujakaa kinyonge, nipo na watu muhimu sana, Fashion Killer, tunabongana na pigana ma story na sio story moja mbili tatu. Tunaongea nao mambo kede kede. Kuhusiana vitu vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii, nini mahusiano yao, nini mambo mengi sana, na bila kusahau nyuma kamera pale nikiwa na Kelvin, mimi ni Sari Baba Uchi. Mabisho, harakati zinasemaje bwana?
Ziko poa.
Mbona kinyonge sana?
So kinyonge ile ile.
Ndio.
Yeah.
Tunaona hapa kwa ujumla ni Fashion Killer.
Yeah.
Naona mmetokea kama kawaida yenu, au sio?
Yeah, mambo ya kupendeza nini, si unaelewa?
Ndio. Lakini mtu mmoja hapa tulimuona nani tena yule?
Badi kama badi, chino kama chino.
Ya badi kama badi, chino kama chino. Iko wapi sasa hivi?
Wale wako Dare.
Wapo da kule mambo ya kuposti au nini, mizigo au vipi?
Kule wameenda tu kulife.
Life.
Waishapokea, waishago.
Washago kule mara umebaki, shida nini?
Mi sijapokea. Yaani sisi hapa hatujapokea.
Kijumla mlipokea. Okay, na vipi kuhusiana na mahusiano Lilian Queen? Vipi, ushamshauri labda ukae naye chini kumwelekeza nini shemeji arudi mjengoni au vipi?
Kwanza mimi kama mimi Visco OG, siwezi nikaongea na mwanamke kama Lilian.
Ndio.
Yeah.
Labda Lilian ni mwanamke wa aina gani kiupande wako wewe kama wewe?
Lilian ni uchafu tu.
Ni uchafu.
Yeah.
Kwa lugha ambayo labda ni lugha labda kauli mbaya, takataka.
Yeah.
Kwa nini ni takataka kwako wewe kama wewe?
Kwa sababu simsamanishi, sasa atakuwa ni takataka tu.
Atakuwa ni takataka.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho labda unaweza kumfananisha nacho?
Yaani ni takataka, yani uchafu. Uchafu nini, yani mambo ya kuozaoza. Yeah.
Unajua unafurahisha sana.
Yeah.
Moja kwa moja tuzame kwenye mitandao ya kijamii ambayo alikuwa anaendelea, wewe na sijui tuseme na mpenzi wako au aliyekuwa mke wako wewe kama wewe. Ya, alikuwa akirusha vidongo, maneno mengi sana na kukuandama na kukuataki pia, huku labda akionyesha nia labda ya kukudharaulisha, tunaweza tukasema hivyo. Sijui wewe mpaka sasa hivi una kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Mimi kwa sasa hivi niko busy na maisha bro. Sio tena wa kumwongelea yule. Yeah.
Ndio. Kipindi ambacho alikuwa akikuzungumzia sijui zile round nini, unakuwa auingii Kilimanjaro.
Kipindi kile mimi nilimjibiaga. Yeah, nilimjibiaga ila yashaisha. Mwenyewe alikuja akaniomba msamaha nini. Yeah, na mimi nikasema fresh, mbona yaishe tu tukaushiane.
Yaishe tu. Kipindi ambacho sijui kama ushawahi kukutana naye kwenye msafara akiwa kwenye kiboda hivi na mshikaji akikaa kwa nyuma, yani kama vile ameziba pengo lako pale. Sijui labda kwa mtazamo wako kukutana na situation kama hiyo unakuwa labda unajisikiaje?
Kawaida. Yeah, kwanza mwanamke sio mtu mmoja.
Kawaida sana.
Cha kwako peke yako ni kaburi.
Ndio. Ni kaburi.
Yeah.
Labda ujisi labda vibaya kitu ambacho ulichokuwa anakupea anampea mtu mwingine.
Haso shida zangu na vingi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba mmeshamaliza tofauti zenu na hivi soon labda atarudi mjengoni tena pale.
Kwa hivyo bado. Kwa hivyo bado sana. Ila tunaweza tukaangalia ila bado.
Lakini wewe unatamani arudi mjengoni pia, japokuwa mnaweza mkaangalia mkajaribu labda kutengeneza labda harakati zote, ratiba zote, au labda unafukuzia issue labda yeye kurudi mjengoni pale.
Mi bado sijaanza kufukuzia, ndio maana nikwambia yani bado yeye kurudi pale bado sana.
Ndio.
Sababu bado najifikiria. Yeah.
Unajifikiria.
Yeah.
Lakini pia ningeomba labda uongee kwa sauti ya Jaiva. Alikuwa na mimba yako kweli au labda hana mimba? Uongee kwa sauti ya Jaiva sasa hapa.
Alikuwa na mimba yangu ila ilitoka.
Alitoa. Sasa kipindi ambacho mwanamke au mwanamke yote yule ametoa mimba yako, mpo kwenye mahusiano, au labda alikuwa ni mke wako, alikuwa mimba yako afa ameitoa.
Yale
Kitu gani kina labda unaweza ukamwambia neno gani ametoa mimba? Alafu uje labda kama umeshirikiana naye labda na mjini yote imefanya dhambi ya kuua.
hapana.
Ndio.
Yaani tuseme yale yalikuwa ni makasiriko. Maana tulivurugana sana bro.
Ndio. Mlivurugana sana, lakini unatamani arudi japokuwa ametoa mimba, sijui labda mimba ilitoka kufuatana na stress ambazo labda wewe ulihakikisha labda umetengeneza mazingira ya stress mimba ikawa imetoka au vipi?
Siwezi nikaelewa. Kwa sababu mimi tulivyoachanaga naye, yani kukorofishana, sikumfuatiliaga tena.
Ndio. Kumfuatiliaga tena. Lakini dhamira yako nataka arudi mjengoni pia.
Ndo nilikwambia kuwa bado nawaza.
Ndio. Ongea basi neno moja basi kwa ajili yake hapa.
Bila kwa ajili yake
Ndio, hiyo labda ya kumhitaji au labda atake hata labda kumuona sehemu yoyote ile, japokuwa ipo kwenye mahusiano mengine nini, unamtakia nini labda tuseme kifupi?
kumtakia nini?
Ndio.
Mimi siwezi nikamtakia chochote. Mimi niko tu.
Ongea basi neno moja labda kumtakia kila la heri, labda kwa sababu labda ni ex, akutane labda na majanga huko. Kuna unaelewa mazingira kama nayo, labda kumtakia ex wako mazuri au mabaya.
Mi hapana. Yaani mi sina cha kumwongelea kiufupi.
Ndio.
Yeah.
Kwa tuseme labda kuna vitu ambavyo labda mpaka sasa hivi umevimisi kutoka kwake.
Kwa sasa hivi sina.
Au chochote kile.
Sina.
Ngoja turudi upande wa pili hapa. Ni aje kwanza?
Fresh bro.
Jitambulishe kwa majina, mimi simama shemu kama shemu hapa.
Yeah, Mondi Star.
Nani? Mondi Star.
Yeah.
Kwa nini Mondi Star?
Yeah, si unajua ushabiki shabiki kupitia Mondi brother.
Ndio.
Yeah.
Lakini shoti haumfanani, labda pigo ndo ambazo labda unafagilia za kwake.
Yeah.
Ndio. Kutoka fashion model au sio?
Yeah.
Fashion killer hiyo.
Fashion killer trending.
Ndio, pia najua umesikia mazungumzo yote mwanzo hadi mwisho ya shemeji yako hapo Teddy kama Teddy nini kuhusiana labda kurudi kwenye mjengoni, na pia maneno ambayo alikuwa anamuandama rafiki yako huyo hapo, maneno labda yale machafu nini kama hivi. Wewe unaweza kuzungumza kitu gani?
Hapo.
Ndio.
Mimi hapo sina cha kumzungumza kweli.
Ndio.
Ya kufuatana na aliyosema mume wake mwenyewe.
Ndio.
Ya kwa hiyo sina ya kusema kweli bro.
Na kipindi ambacho Bishola Canada anadharaulishwa pale kwenye mitandao ya kijamii, maneno makali sana wakimwandama huku nini, sijui wamfikishi labda Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro pale, sijui labda unaweza kuzungumza kitu gani, labda na wewe ipo siku yako anaweza kukukuta pia.
Ah, no bro. Mimi kanikuta kweli.
Ndio.
Ya juu najiamini bro.
Sasa kwa mfano ndio amekukuta wewe ambao alimkuta ndugu yetu hapo, wewe utachukua maamuzi gani?
Maamuzi.
Ndio.
Ya kama aliyochukua yeye ndogo.
Alafu hebu jaribu basi kuvaa viatu vyake, yaani awe kama wewe hapo. Jaribu basi kuongea kama wewe, kama spika yake yani.
Ah bro, siwezi.
Ndio.
Ya siwezi kweli.
Kwa hiyo labda wewe umezalisha kwenye mitandao ya kijamii, sijui yale mambo ya ndani yale, anapanda jukwaa kwenye media anazungumza mambo kedekede nini, sijui ni mtu wa hivi ndani hivi, mapungufu yake yote kabisa. Alafu wewe kama rafiki yake, wewe kama Shem, unasema una neno yote ambayo unaweza kuzungumza pale?
Juu kufuatana yeye mwenyewe ndio mwenyewe akusema yeye mwenyewe. Anaonyesha katikati. Kwa hiyo mimi nani nitaishia hapo hapo juu si yake.
Hebu jaribu basi kuongea kitu hapo, mfungie akili, kwa sababu wewe mwenyewe upo live hapo, mwenyewe anasikia.
Yeye dogo.
Ndio. Hebu basi kumshauri kitu, mwambie kitu hapo, kitu ambacho au maamuzi ambayo angechukua.
Dogo. Yeye angechukua tu maamuzi tu
Inabidi wewe unamwambia sasa yeye, dogo chukua maamuzi haya ndio.
ya dogo. Chukua maamuzi ya mdogo wangu, rudiana shemu kama shemu. Ya.
Ndio, so hebu mjibu, unasemaje? Anataka Shemu arudi mjengoni pale.
Kama yani yeye kama familia tutaongea mambo yanakuwa fresh.
Ndio. Kwa hiyo Shemu kama Shemu rudi nyumbani.
Ya.
Waona ameshamisi nini madikodiko kama hivi.
Amemisi hapo bro, amejikaza tu hapa juu tuko kwenye TV hapo.
Sasa mbona kuna mwingine ambao ameziba pengo ya Teddy pale, si yupo mjengoni pale?
Ah, nini?
Si mke wake pale bado yupo?
Yupo. Hiyo unajua life bro. Ya ndo kama yanamkuta anamisi hata kama yupo naye pale.
Ni kitu gani ambacho umekimisi kwake kwa Teddy?
Kwa Teddy.
Ndio.
Ah, mapishi kweli bro.
Kwa unafagilia kula, katika vitu vyote vya muhimu kwako ni kula tu.
Kula.
Ndio. Alafu sister ule rafiki yake mwingine ule nani, ule Lilian Queen naye vipi? Kitu gani ambacho labda ungekimisi arudiane na ule Bisho nani tena yule pale?
Na badi.
Badi kama
Baada arudiane na Badi, kitu gani ambacho labda unaweza ukamshauri labda arudiane naye vipi?
Ah, ni wasirujani naye kufuatana na hali za wewe demu.
Ndio.
Ana hali mbaya sana.
Kama hali gani zile?
Hali zake kwanza haogi, ni mchafu bro.
Ndio.
Ya hata hivi ambavyo nakwambia hapa bro, yaani mpaka hivi ni mchafu kweli wewe demu.
Ni mchafu. Sasa labda ni mchafu labda kwa mazingira ya nje au mpaka ndani pia?
Yaani mpaka ndani bro kweli.
Ndio.
Nje ni mchafu, ndani ni mchafu. Yaani mpaka kwa maneno ni mchafu kweli bro.
Sasa mbona wewe unaona kama vumbi checheni ni hatari sana, labda inatokana labda na vumbi nini kama hivyo?
Hapana.
Ndio.
Hali zake tu za ndani. Ya na vumbi na yeye vyote vipo humo hivi.
Lakini utabidi ujibu hapo.
Vumbi.
Unasema kwamba kuoga ni kwa hiari, la kula ndo kwa lazima.
yani yeye kwanza so kwa hivyo. Yani Lilian ni mchafu, ni mchafu, ni mchafu. Nikizani unaelewa.
Sasa kipindi ambacho walikuwa wakishirikiana mambo yao yeye na mke wako, labda ndio chanzo cha mke wako labda kuondoka nini, kukuacha kama hivyo.
Hapana. Hapana, kwanza Lilian hawezi akaongea na mke wangu. Labda aongee naye akiwa yuko kule kwao.
Lakini huko kwangu mimi hawezi kuongea naye. Naelewa level bro.
Sasa wewe kitu gani ambacho labda unahakikisha kwamba wasiongee naye wao wawili?
Kwa kule kwao mimi nahakikisha wanaweza wakakua, ila sio kwa viwango vikubwa. Ila kwa sasa hivi, yani tuseme kwa sasa hivi wanaongea kidogo nikizani. Ila alivyokuwa kwangu no.
Lakini unasupport kwamba ni mchafu kweli?
Yaani mchafu. Ila alivyokuwa kwetu sisi, ukiongea sisi tunamwongelea ba ya alivyokuwa kwetu tulikuwa tunajitahidi kumsafisha ili awe msafi.
Bado. Kwa hiyo tuseme kwamba kauli ni ile ile, dua ni ile ile kwamba harudi mjengoni hata Yesu aje.
Hawezi akarudi.
Haya, pamoja niongee na unaona watu ni wengi sana, harakati vipi kwanza?
Fresh kaka.
Mbona kinyonge sana? Sijui umekaa kimbosomboso bibi, jina lako nani kwanza?
Anatulia hapa check. Mimi natoa vipensi hapa.
Vipenzi Commando.
Ndio.
Oh, kutoka Fashion Killer.
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo haijawa official wewe kuwa Fashion Killer, inawezekana.
Ndio.
Kwa hiyo upo mguu ndani mguu nje.
Kwanza hawa ni madogo zangu. Na kama madogo zangu kwa ni familia.
Ndio.
Kwa inawezekana na isiwezekana.
Kwa hiyo mnasapotiana tu pale.
Yeah.
Ndio, unajua ulisikia mchongo mzima nini na pia unakuwa unajionea wewe mwenyewe kuhusiana na shemeji yetu Teddy kama Teddy pale. Ukiambatanisha na mchongo mzima wa Lilian Queen, unaweza ukasemaje? Kwanza tuanzie upande wa Teddy. Shem kama Shem, sijui kama unaweza kumuita nani kwa kuwa ni brother yao, tuseme kama baba mkwe kifupi, au sio? Unaweza kusema kitu gani kufuatana na mambo ambayo aliongea sehemu mbalimbali kwenye media, hata kwa ujumbe nini, unaweza ukalizungumzaje wewe kama father?
Kwanza mimi siwezi nikaingilia mambo yao kwa sababu ni mdogo wangu.
Ndio.
Na kipindi mdogo wangu anamchukua Teddy mimi nilikuwepo. Kwa sababu walielewana mambo yao wawili. Wakaamua wachukuane hadi kuja kuachana, sijui kitu gani kiliwakumba. Ila kwa mdogo wangu Badi na mke wake. Yaani kila tukio mimi ya kuoa Teddy anachukua, udogo anachukua, Badi anachukua, mimi nilikuwepo.
Ndio.
Ya, ila kwa dogo mimi siwezi kuingilia mambo yake dogo kwa na mke wake Teddy, ila kwa Lilian naweza kuingilia kwa sababu ule ni mdogo wangu, ni kama tunalingana.
Sasa upande wa Lilian ndio ambako unaweza labda ukaandama sana ukaatia fire.
Msoma sawa. Ushangaa hata hapo kuna mtu ambaye ashagapitia Lilian kwa mashemeji zake hao. Kwa sababu Lilian ni gari mbovu.
Ndio.
Sawa.
Sasa tuseme kwamba ukisema kwamba Lilian ni gari mbovu, labda anakuwa ni mtu ambaye anakuwa anagawa utamu labda kila sekta mbalimbali, au labda vipi?
Yaani mimi Lilian, so nikiongea gari mbovu unaelewa. So gari mbovu inapelekwa na kila mtu. So kuna viboda mtaani. Kuna kiboda kinapita hapo, kinapita kiboda kichafa kileweki, kinachukua vimiogo vinini, yani hadi bako anayo. Yaani Lilian, yani hadi wakuta mamako wewe anamuuliza kwamba huyu mtoto mamako anaye.
Ndio.
Sababu mtoto haeleweki, anagawa sana, si kisenge yani.
Kwa hiyo tuseme kwamba in short kwamba Lilian amefikia hatua ya pale ambako hata ikitokea ofa za bia labda inakuwa labda ni kitu rahisi sana.
Yaani yeye ba anaombaomba bia.
Ndio.
Kwa mfano, yani anaombaomba bia. Yaani yeye haendi kwa niaba eti mimi naenda kutoa bili yangu peke yangu. Tuseme kwa mfano kama mimi naenda ba. Sio eti yeye anaendaga ba, ana mchongo wote ba. Afa akifika kule kila meza ni yake.
Ndio.
Ndio Lilian alivyo. Sasa
Kwa hiyo ukiachana na Badi, kuna mtu mwingine naye ambaye labda ashakuwa aliwahi kujihusisha naye kwenye mahusiano labda?
kwa sisi hapa uwezo siwezi kujua, ila siwezi kujua, labda mwenyewe akajua Lilian mwenyewe.
Ndio. Inakuwa ni mambo ya siri sasa.
Ndio. Ila siwezi nikasema hata kama kuwe mtu ambaye ashawahi kumpitia hapa, kwa sababu bado mimi namheshimu sana, ni mdogo wangu.
Ndio.
Siwezi nikaongea.
Tuseme labda kwa haraka haraka, wewe kama wewe, labda kitu ambacho unaweza ukashauri labda penzi lao wao wawili kuhusiana labda kurudi mjengoni pale, au labda waingie tu kwenye mahusiano labda tu ya kawaida, au labda kwa wanapiga labda stori za kawaida, au labda kipande chako unaweza ukasemaje?
Naweza nikasema Lilian kama Lilian, so sijui tumuite Lilian kwa sababu amekaa kama kinaume hivi. Yaani auawe tu.
Ndio.
Ndio.
Lakini mbona kama vile una ugomvi naye, au labda kuna kitu ambacho labda za wao ambazo aliwahi kukuonesha labda kwenye sherehe nini, labda ungetuambia sababu ilikuwa ni nini zaidi sana.
Sio mwanamke kwanza tujitahidi tumtunze, sababu tulimchukulia kama ni mke wetu, tunampenda kabisa.
Ndio.
Ila kitu ambacho alifanya ule mdogo, namuita mdogo wangu kwa sababu yani ile upande wa kumpa heshima nimetoa, namuita mdogo wangu. Kwanza anapanda kwenye vimedia nini, sijui vimedia vyao, wengine anapanda anaongea maneno machafu machafu. Sasa nikaona huyu dem ni miayusho tu. Ila mimi naweza nikamwambia tu auawe na azidi kuwa mchafu, kwa sababu ule ni mchafu.
Ndio.
Yani mchafu, na hata mwenyewe anajua hapa ni mchafu. So mimi ndo hata Badi mwenyewe anajua Lilian ni nani.
Ni mchafu zaidi ya uchafu. Yaani sijui tumuite nani. Yaani mtu ashapitiliza zaidi ya uchafu.
Kwa hiyo ni bata mchafu labda kwa sababu ndio mtu akikuwa mchafu kupitiliza kwa anaitwa bata mchafu.
Tutamuita yaani hata Monde ashagaimba, yani katoto kachafu kama bata.
Sijui unaweza ukasemaje kama wewe umeingia kwenye level ya bata mchafu.
Yaani amepitiliza kwa bata. Yaani sijui tupite bata maji.
Ngoja ongea, mbona ni aje kwanza, mbona umekaa kinyonge sana wakati umevalia mambo sijui ya kikomando ya superstar, mbona kinyonge sana, shida nini?
Sio kinyonge, kawaida.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa unasikiliza kwamba na wewe utaanzia wapi kipindi ambacho jamaa akimwataki hapo?
Yeah. Hapana, mi hawa ni mablaza zangu ya. Mambo yao siwezi kuyaingilia.
Ndio.
Yeah.
Sasa wewe ndio ambaye umekuwa kama shem kama shem, kwa sababu wewe ndio ambaye labda upo chini ya umri kuliko hawa wote. Sasa umesikia kuhusiana na shemeji yako Teddy pale nini alivyokuwa anasema brother pale kwamba kama vipi kama ikitokea labda wapo kwenye mchakato labda anaweza akarudi mjengoni ikitokea, lakini sijui unaweza ukazungumza kitu gani wewe kama wewe?
Yaani mimi namshauri blaza tu amrudishe mjengoni.
Ndio.
Ila siwezi kuongelea mambo yao sana kivile. Yeah. Mimi naongelea mambo yangu mimi kama mimi na blaza, na mablaza hawa wananitengeneza mimi.
Ndio.
Yaani siwezi kuingilia mambo yao sana.
Ndio. Kwenye upande wa Fashion Killer pale.
Yeah. Yeah, upande wa Fashion Killer ananitengeneza.
Ndio. Poa, sasa kipindi ambacho labda unasema kwamba hata akirudi kwako ni fresh sana. Ndio, shemeji yako Teddy alikuwa ameondoka, na sio kuondoka tu, alimwandama sana na maneno mengi mengi sana, akamwataki na kumdharaulisha pia. Wewe unaweza kusema kitu gani? Au labda mtu wewe amekuandama na kudharaulisha vipi, au labda penzi lako wewe likitokea mambo kama nayo?
Yeah, mimi sina neno ila blaza sijui kama walienda kwa mivurugano sana ndio maana aliondoka, ndio maana akamtupia maneno kama yale, ila mimi siwezi kujua. Siwezi kujua kabisa.
Lakini dua ni ile ile kwamba mjengoni ndio mjengoni, arudi tu kabisa. Wewe umekimisi kitu gani kutoka kwake?
Yeah, chakula.
Kwa hiyo Fashion Killer mnapenda mambo ya misosi. Sasa tuzungumzie swala la ambalo tulizungumza sana hapo mwanzoni kuhusiana na nani na Lilian Queen. Najua pia mnafahamu alikuwa na ukaribu na shemeji yako kama wewe pia, japo kwa hawana ukaribu tena. Unaweza kusema kitu gani pia ukiangalia mwenendo wake, nini muonekano na maisha yake ambayo anayoishi ukiachana na maisha ya ndoa yake?
Yaani Lilian Queen sijui, yani sijui niseme nini, amekuwa kichekesho yani.
Ndio. Amekuwa ni kichekesho.
Yeah.
Labda unaweza kuzungumziaje kuhusiana na hilo swala kwamba amekuwa kichekesho kivipi? Labda nataka ongea kwa taswira yake.
Yaani sio Lilian Queen ile ya zamani, ile ya badi, yeah. Sio Lilian Queen ile ya zamani.
Amekuwaje labda ukiachana na badi nini, labda kumtunza mjengoni, amekuwaje labda kiupande wako wewe kama wewe?
Yaani amekuwa mchafu, yaani haeleweki, yaani sijui kama maji amemkataa.
Ndio.
Yeah, maji amemkataa.
Labda kwa haraka haraka unasema labda anaweza kawa labda hata ana siku ngapi labda aoge kwa mtazamo wako wewe kama wewe?
Mimi sijui. Yaani ile miezi ambayo aliachana na Badi ile ndio miezi ambayo hajaoga.
Ndio. Kwa nataka kumaanisha kwamba alikuwa anaoga kipindi ambacho ipo na badi ndani.
Yeah, kipindi ambacho yupo na Badi ndani alikuwa anaoga.
Ndio, labda unaweza kuzungumzia kuhusiana na afya yake, unamwonaje labda kwa kunawiri afya yake, hali yake mpaka kwa muonekano, unaweza kusema kitu gani?
Yule amenunulia vidonge
Vidonge kama vidonge gani?
vya ukimwi.
Mbona kubwa kuliko anunulie vidonge, unaona labda atakuwa ameathirika au vipi?
Yaani kama ameathirika vile.
Sasa unahisi labda ameathirika ndani ya badi, akiwa na badi ndani labda ni mazingira ya nje huko sasa.
Hapana, mazingira ya nje. Yeah.
Anakuwa labda on level labda ya kina Zuena Diamond au labda vipi?
Yaani yeye amekuwa yani anagawa sehemu zote na sehemu zote, kugawa sehemu zote ni ugonjwa blaza.
Ndio.
Yeah, ni ugonjwa.
Ni ugonjwa. Okay, labda ikitokea labda kwa haraka haraka badi amemrudisha nani mwenyewe Lilian Queen, wewe utakuwa na maneno gani ambayo labda wewe utamwambia labda akuelewe kwamba karibu sana Shem?
Hawezi kumrudisha. Hawezi.
Kwa nini unasema huwezi kumrudisha?
Hawezi.
Ndio.
Yeah.
Haya, poa, unaona kwamba wauni dua ni lile kwamba Lilian Queen kurudi mjengoni no, yani imepingwa hiyo. No. Labda ongea labda neno la mwisho labda kwa mahusiano kama na hayo, labda wafagilie, labda unaweza kuwashauri kitu gani wewe kama wewe?
Yaani kwanza bado namheshimu. Na kama namheshimu yule ni blaza yangu. Na siwezi kumshauri achukue kitu kibaya. Yeah, siwezi kumshauri achukue kitu kibaya.
Sasa unaposema kitu kibaya, labda kitu kibovu, kitu kibaya, kama vile akistahili nini. Kwa hiyo Dave, labda nimekusaidia kuzungumza, labda nitakuwa labda mimi natumia maneno machafu.
Sio maneno machafu. Kile ni kitu kibaya, hawezi kudana nacho.
Kwa hiyo kinamwasiri mtu kama kitu kibaya kwamba kinamwasiri.
Yeah.
Hapo na shida safi sana. Pia nilikuwa na Fashion Killer, tumepiga nao story mbalimbali kuna huku na pia na labda kumzungumzia labda Lilian Queen pamoja na Teddy. Najua umesikia mwanzo hadi mwisho. Behind the camera nikiwa na Kelvin pamoja na Mark, mimi ni Sadi Baba OG. Kile ambacho tunakufanya ni kushare kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, YouTube, TikTok, inabidi ushare huko.